Jina lake limetoka wapi? Kwa sababu kila sura katika Qur'ani ina jina, kuanzia sura ya kwanza Alhamdulillahi Rabbil Alamin inaitwa Suratul Fatiha, mpaka sura ya 114 ambayo ni Suratul Nas. Kila sura ina jina lake, na sura namba 97 inaitwa Suratul Qadr. Kwa nini inaitwa Suratul Qadr? Imeitwa Suratul Qadr kwa sababu neno Al-Qadr limerudia katika hii sura, mwanzo aya ya kwanza na aya ya pili, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Ikaitwa hii sura Suratul Qadri, na maana al-Qadri al-azama sharaf, utukufu na ubora. Na tutaelezea kwa urefu haya maneno mawili ambayo imeitwa hii sura Al-Qadr. Sura hii kama sura zingine zilizopo katika Qur'ani ina makani nuzul, sehemu iliyoteremka hii sura. Qur'ani yote, kila sura ina sehemu iliyoteremka. Utasikia imma makia wa imma madaniya. Ukisikia makia, maana yake hii sura ilimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, yani kabla al-hijra. Wa amma al-madaniya ni sura ambayo ilimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-hijra. Hata ikiwa sura ile iliteremka Maka, inazingatiwa si makia ikiwa tu imeteremka baada al-hijra. Sura yoyote katika miaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam 13 Maka, katika muda wa miaka 13 ile sura iliyoteremka Maka inaitwa Makia, na maana ya kuita Makia ni kabla al-hijra. Na baada ya kuhama Maka kwenda Madina miaka 10, sura yote iliyoteremka baada yake inaitwa Madaniya, na maana Madaniya ni sura iliyoteremka baada al-hijra. Suratul Qadr, kuna ikhtilaf ya maulama wa tafsiri. Je, hii sura iliteremka Makka kabla al-hijra au iliteremka Madina baada al-hijra? Lakini ukifungua msahafu sasa hivi utaona imeandikwa sura hii ni sura Makia. Lakini ukienda katika tafsiri yoyote, hata Ibn Kathir ambayo inaweza ikapatikana kwa njia rahisi, utaona mwanzo anakuambia sura hii watu kadhaa wamesema imeteremka Makka na watu kadhaa wamesema imeteremka Madina. Na kuna wengine katika mufassirina wamesema la, hii sura imeteremka Makka bas, na wengine wakasema haikuteremka Makka, imeteremka Madina bas. Na kuna mufassirina wengine mwanzo mwanzo katika kuelezea je, hii ni Makka au Madina, wanasema Suratul Qadr imeteremka Makka au Madina. Wengine wanasema ni Makia bas, wengine wanasema la, ni Madania bas, wengine wanasema Makia, lakini kauli yenye sahihi ni Makia lakini si Madania. Wengine wakasema la, kuna watu wanasema ni Makia lakini ni Madania, na Madania ndio asah. Sasa ukimsikia mtu anasema hii sura ni Makia, Mtu anasema la, ni madania, utafahamu kwa urahisi kuanzia leo kwa naam, kuna watu katika jamii ya Kiislamu ambao ni mufassirina wanasema Suratul Qadr ni madania. Na ukiangalia tafsiri za watu wengine mwanzo tu kabla hata bismillah anasema Suratul Qadr makia au madania, kisha baadaye anaelezea haya. Mfano Imam Ash-Shawkani katika Fath al-Qadir anasema hiya makia, fi Suratul Qadr, Suratul Qadr ni sura makia inda akthar al-mufassirin, wafasiri wengi wanasema sura hii ni makia. Na vile vile Ibn Marduwayhi anasema imepokea kutoka kwa Abdullah ibn Abbas au imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Aisha radhiallahu anhum, wanasema sura hii innaha nazalat bi Makkah, ilimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam bi Makkah. Kauli ya pili imesema ni madania, na hii ni kauli ya Thalabi. Anasema hiya madania, hii sura ni madania fi kauli akthari almufassirina, katika kauli ya wafasiri wengi. Sasa ukiangalia Ash-Shawkani anasema akthar almufassirin, Ath-Thalabi vile vile anasema akthar almufassirin. Na miongoni mwa watu ambao wamesimama kuwa sura hii ni madania, na ndio kauli sahihi, ni Alauddin Ali bin Ibrahim al-Ma'ruf Al-Khazin katika tafsir Lubab at-Ta'wil fi Maani Tanzil anasema Suratul Qadr makkiya madaniya wa qila annaha makkiya wal asahhu madaniya. Inasemekana inna anzalnahu ni makkiya lakini ni madaniya, na kauli ya pili ambao ni madaniya asah ndio sahihi. Labda tuende tena kwa mtu wa tatu, tafsiru Jalalain, Jalal al-Muhalla wa Jalal as-Suyuti. Mwanzo anasema Suratul Qadr makiyatun au madaniya, hakusema moja kwa moja. Tafsiru Jalalain mwanzo hakusema sura hii ni makia au madaniya bas, la, amesema sura hii makiyatun au madaniya, ni sura iliyoteremka Maka au imeteremka Madina. Lakini katika suratu tafsiru Jalalain kuna ziada basita ambayo ni mzuri kuifahamu. Ukiangalia Suratul Qadr, inna anzalnahu, aya zake ni tano, lakini Imamu Suyuti katika Jalalaini aliposema makiyatun au madaniyatun, akazidisha tena akasema wa ayatuha khamsatun au sittatun, na aya zake ni tano au ni sita, kwa sababu kuna mahali alisimama akasema hii ni aya na si aya moja, ni aya mbili kama tutakavyoelezea katika kikao kingine. Lakini kauli ambayo ina nguvu zaidi utaona ni kauli ya Imamu Shawkani ambayo inatiliwa nguvu na Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Zubair na Aisha waliposema hii sura ni sura makia, na ikhtilafu iko, wallahu a'lam. Adad ya aya ya sura inna anzalnahu ni aya tano, aya ni aya tano. Wa adadu kalimatiha, na maneno kuanzia inna anzalnahu Mpaka hata matla' al-fajri ni maneno 30. Ni aya sura mzima imekusanya maneno 30 na imekusanya harufu kuanzia alif ba ta tha mpaka ya. Jumla ya harufu zilizotumika ni harufu 120. Sababu nuzul. Tushamaliza taarifu ya sababu ya jina la inna anzalnahu ni Suratul Qadr, ni makia au ni madania, kuna ikhtilaf. Kauli ambayo wengi wanaichukua, na ndio maana utaona katika misahafu inaandikwa makia, aya zake ni 5, katika Jalalain anasema ni 6. Adad ya maneno yaliyotumika katika kuanzia kauluhu ta'ala inna anzalnahu mpaka matla' al-fajri ni maneno 30, kalima, neno baada ya neno. Adad ya hurufu kuanzia inna anzalnahu i mpaka fajri ni maneno au harufu 120. Ikiwa tumefahamu hayo, twende katika sababu nuzul, sababu ya kuteremka hii sura. Ni sababu gani ilipelekea Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hii sura iwepo katika Qur'ani na ikawa ndio sababu mpaka leo inasoma? Na kawaida kila tukianza sura mpya, ikiwa ina sababu nuzul tunaitaja, ikiwa haina, na si lazima iwepo na sababu ya nuzul. Katika walosema hii sura ina sababu nuzul na ikachukuliwa na maulama wengi wengi ni Ibn Abi Hatim katika tafsiri yake akipokea an Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema Abdullah ibn Abbas, dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan min bani Israil, alihadithia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mtu mmoja min bani Israil, katika watu Bani Israili zamani. Ukienda ndani zaidi ukitaka kumjua huyu mtu utaweza kumpata, lakini hakutaja ni mtu mmoja. Wengine wanasema ni Zakaria, wengine wanasema ni Ayub, wengine wanasema ni Ezekiel, wengine wanasema ni Yusha bin Nun. Hao watu wanne ndio wanatajwa katika aliyemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana mmoja min Bani Israili. Wa kwanza Ayub au Zakaria au Ezekiel, wanne ni Yusha bin Nun. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotaja mmoja katika hawa bila kutaja jina lake, akasema labisa silaha, alivaa nguo za vita, fi sabilillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alfa shahr, alfa shahr, miezi 1000. Wengi katika hao wanasema ni Yusha bin Nun, wengi wanasema ni Yusha bin Nun pale walipopotea 40 sana fi tayh. Alfa shahr, miezi 1000 amevaa diraa yake ya vita akijaribu kuingia Filistini baada ya khiana ya Mayahudi kwenda Kisa Jababira wakashinda kuingia, wakamdanganya Musa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtaja huyu bwana, fataajaba almuslimuna min dhalika, Waislamu wakastaajabu sana kwa amal ya mtu kuvaa nguo za vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala miezi 1000. Allah subhanahu wa ta'ala alipoona hali hiyo, anasema Abdullah ibn Abbas kama anavyopokea Ibn Abi Hatim, fa anzala Allah subhanahu wa ta'ala hii sura ambayo ndani yake Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Yule alivaa silaha miezi 1000, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Lailatul Qadri khairun, yani amal ya Lailatul Qadri ni khair kushinda miezi 1000 ambapo ndani yake hamna Lailatul Qadri. Kauli ya pili kuhusu kuteremka hii aya au hii sura ipo katika Muwatta ya Imam Malik. Malik anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam uria aliota usingizini a'mar, miaka ya umma waliotutangulia kabla yetu sisi. Alionyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam umri. Wengi mnafahamu umri wa Nuh alayhi salatu wassalam uliotajwa katika Qur'an. Alipoona umri wa watu waliotutangulia na umri wetu ambao Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema umri ummati baina 60 wa 70, miaka 60 na 70, watu walipita maelfu na maelfu. Hilo likamsikitisha sallallahu alaihi wasallam kuwa labda ummati wake katika miaka 60 au 70 hataweza kufikia umri wa nyumati waliotutangulia kiibada na amal saleh. Fatakasara, Mtume akasikitika. Anasema Imam Malik, ikawa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa ummati Muhammad Lailatul Qadr. Twende katika tafsiri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shetani aliyelaaniwa. Bismillah, kwa jina la Allah Rahmani, mwingi wa kurehemu wema na waovu hapa duniani, Arrahim, mwingi wa kurehemu mwenye kuwarehemu wema peke yao siku ya Kiyama. Inna anzalnahu, hakika yetu sisi, anzalnahu, tumeiteremsha hii Qur'an. Haya maneno mawili ndio tafsiri yetu ya leo. Inna, hakika yetu sisi, anzalna, tumeiteremsha hu Qur'an. Haya maneno mawili kuja masuala kutoka kwa wasiokuwa Waislamu, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna, hakika yetu sisi? Kwani Mungu ni mmoja au ni wengi? Takupa jawabu kwa sababu ya wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Kuanzia leo nataka ujue hii tofauti ya inna, anaposema Mwenyezi Mungu inna litadhimi, utukufu wake. Na Imam al-Bukhari katika taaliq ya maneno haya akasema, Waarabu wakitaka kujigamba Mtu mmoja aliyefanya jambo kubwa, wanatumia inna liljamii, ni hali ya kufanya nini? Mtu mmoja. Kuanzia leo ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna, kisha akatamka neno mbele yake, huwa anajigamba, anajisifu, anajivunia, anatoa challenge. Neno litakalokuja baada inna, hakika yetu sisi, ni kujigamba, kujivunia, kuwa na kibri, kuchallenge watu. Anzalnahu, tumeiteremsha, tunajigamba, anajigamba Mwenyezi Mungu kuwa hakuna mwingine anayeweza kuteremsha. Inna nahnu nuhyi lmauta, anasema hakika yetu sisi, yani yeye Mwenyezi Mungu anajigamba, anajivunia, ana challenge kuwa yeye peke yake ndiye ambaye yuhyi lmauta. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafidhun. Natoa challenge, yani Mwenyezi Mungu anasema natoa challenge kwa kujigamba na kibri na uwezo na adhama na ubora na sharaf kuwa yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye Lailatul Qadri, yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhyi al-mauta, yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anahifadhi Qur'an. Anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu ibada wahdaniya, hasemi inna, anasema ana. Lau angelisema inna katika masala ya wahdaniya, ya upweke wake, au masala ya ibada, basi ilikuwa kweli Mungu si mmoja. Lakini inapokuja katika suala la ibada au la upweke wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ana. Dalili yake ndefu kuhusu Musa alayhi salatu wassalam. Falamma ataha, alipoujilia Musa moto, nudiya ya Musa, aliitwa ya Musa, inni ana rabbuka, kwa sababu masala ni masala alwahdaniya, si masala tena ya kujigamba, mimi ndiye Mola wako. Fakhla'na alayka, vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Wa ana, kwa sababu hakuna anayeweza kutumiliza mitume ila Allah. Wa ana ikhtartuka, mimi nimekuchagua. Fastami' lima yuha, innani ana Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya bi'tibar sifa, bi'tibar al-'azama wa sharaf, anasema inna. Ikija masala ya at-tauhid wal wahdaniyya, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ana peke yake. Inshallah wiki ijayo tutashika neno.